Shalom shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali na neema. Ni wako Pastor Leonard Dionis Maliti, yani sio mwingine ni yule yule mwenye channel yetu ya pale ya Pastor Maliti Ushuhuda, na nilikuwa nimeanza safari kama nilivyokuwa nimekuahidi kabisa, nitaanza safari kuelekea Kenya na hapa Mombasa Kenya, na sasa Mungu ni mwema, nimefika Mombasa Kenya, tayari nipo hapa. Mungu ni mwema na tunatarajia kuanza kazi ya Mungu na itakuwa ni kuhubiri na kushuhudia jinsi Yesu aliniokoa kutoka kwenye nguvu za giza, yani laana za kichawi, kwa mganga kienyeji mchawi. Mganga ni mchawi mahali popote ulipo unaponisikia, nikwambia njoo usikie kwamba waganga wote ni wachawi. Na niko sasa Mombasa, nimekwisha wasili kabisa, niko na pasta mwenyeji. Nadhani atajieleza kidogo na kutuambia pale kanisa lilipo, lakini ni wiki hii ni kuanzia leo tarehe 26 mwezi wa 3 2025 tutakuwa hapa Mombasa kabisa. Mambo ni Bwana kwenda kuwafungua watu wake na kuweka huru. Unaposikia tangazo hili usipange kukosa, mwalike rafiki yako, njoo na jirani yako, leta wenye shida mbalimbali, magonjwa na wenye shida mbalimbali watafunguliwa na kuwekwa huru, maana Biblia inasema kwamba yeye alituokoa na akatuhamisha tena akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo njoo ukaone upendo wa Mungu, ukaone jinsi Mungu alivyo, sura yake ilivyo Mungu. Sura ya Mungu ni takatifu, sura ya Mungu ina upendo, sura ya Mungu ina nguvu ya kuponya na kufungua. Karibu sana ndugu wapendwa unaonisikiliza, na nimkaribishe pasta sasa aweze kusalimia na kukuambia jinsi ambavyo itakuwa, ni wapi na mahali ni wapi, atakwambia kabisa moja kwa moja. Karibu sana pasta, Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana watazamaji wetu. Sijui unatazama ukiwa wapi. Ningependa kusema good morning, good afternoon, good evening kwa sababu kuna wengine saizi wako sehemu za nje za dunia, Ulaya, pengine ni asubuhi. Tunasema good evening. So kwa majina yangu naitwa Pastor Samuel Liema, niko hapa katika kanisa la Tree of Life, inapatikana Shanzu, Mombasa. Area specific ni Majaoni. So tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Leonard, karibu sana kutoka Tanzania. Tutakuwa naye siku ya leo, tunaanza revival meeting saa 11 ya jioni, alafu kesho pia on Thursday tutakutana saa 11 ya jioni. Friday itakuwa ni kesha saa 3 ya usiku hadi asubuhi. Jumamosi tutapumzika kwa sababu ya maombi na maandalizi ya ibada ya Jumapili. Jumapili tutakutana pale saa 3 ya asubuhi hadi saa 7 ya mchana, na tutakuwa pia na session ya counseling ambayo mtumishi atakutana na watu wa Mungu one on one kwa sababu ya counseling na kupeana mawaidha, na pengine mtu uko na mambo yako ya kibinafsi ungependa kushiriki na mtumishi wa Mungu, utakuwa unapatiwa hiyo chance ya kushare. Bwana Yesu asifiwe. So ninawalika zote, natumai ya kwamba wale ambao mtakuwa mtafika na wengine mtakuwa online, tunaombea kwamba Mungu awabariki na Mungu akawatende mema. Tuendelee kutafuta Mungu, na zaidi ya yote watu wote wa Mombasa karibuni. Wengine hata kama uko Nairobi unaweza ukafika, karibu Mombasa sio mbali, na usione kama ni gharama kutafuta Mungu. Mtumishi Leonard amekuwa baraka sana kwetu sisi. Alipokuja wakati wa kwanza, kumekuwa na ushuhuda, leteni wagonjwa, leteni watu wamefungwa, watu wote ambao wako na matatizo mbalimbali, kwa sababu Mungu wa mbinguni ataenda kumtumia yeye kuguza maisha ya watu wa Mungu. Otherwise, Mungu awabariki, tunawapenda sana na tutazidi kuwaombea. Amen.
Amen. Acha tukuombee wewe ambaye unatuona, unatazama saa hii na unatusikiliza saa hizi, ili Mungu akupe kibali hata uweze kufika pia. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji huyu Bwana ambaye yuko tayari sahihi Bwana kwenye TV yetu sasa hivi. Mungu mwaminifu, ninamsogeza mikononi mwako. Kila atakayepata taarifa ya tangazo hili Bwana akapate kufika sehemu husika ya kanisa na mtaa, asipotee katika jina la Yesu Kristo. Naenda kinyume na kila roho za uharibifu, ninaziseta nazifunga kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunafungulia uwepo wako, nguvu zako zikawaguse mahali popote walipo, wape neema, wape nguvu, wape Bwana kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Bwana, wafike wote, na wanapofika Mungu kawaguse kwa mkono wako wenye nguvu.
Baba, ukawaponye Baba, ukawafungue wagonjwa, ukawafungue waliofungwa na nguvu za aina yoyote. Yesu, ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana na utukufu kwa ajili ya watoto wako Mungu ambao tayari wamekwishaweka kiu na tayari wamejiandaa kutoka mashariki, magharibi kuja Bwana katika huduma wiki hii na siku zijazo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Mungu mwaminifu, ponya hata wanaoangalia saa hii, ukaguse maisha yao, gusa afya zao, gusa nyumba zao, gusa Bwana kazi za mikono yao, wape Bwana mlango wa kupata fedha hata waweze kusogea na kuhudhuria toka sehemu mbalimbali kwenye kaunti zote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba na kushukuru tukiwakabidhi mikononi mwako, tukiamini ya kwamba watafika kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen.